Tarehe 14 ya mwezi wa tatu Harmonize atakuwepo pale Mlimani City kwa ajili ya uzinduzi wa albamu yake ambayo ameita Afro East. Of course itakuwa ni siku ya Jumamosi, siku ambayo macho na watu wote ambao wamekuwa wakiufuatilia mziki wake yatakuwepo pale, na utaelewa kwamba hii ni siku kubwa na muhimu sana kwake, ukizingatia kuwa hii ni albamu yake ya kwanza tangu aanze kufanya muziki, hajawahi kutoa album. So hii ni siku nyingine ya kuandika historia, na yeye mwenyewe ukipita kwenye peji yake amekuwa akiandika kwamba mwaka huu katika tukio lake kubwa, basi hili tukio ambalo anaenda kulifanya tarehe 14 ni tukio ambalo pengine kwa mwaka huu 2020 litakuwa ni tukio kubwa kabisa kuwahi kutokea kuhusiana na Harmonize. Of course tunaelewa kwamba kuandaa album sio jambo rahisi sana, uwekezaji mkubwa unahitajika ili kuweza kufanikisha. And by the way, ukiangalia hata list ya wasanii ambao wamewashirikisha kwenye album hii ni wasanii ambao tunafahamu wanafanya vizuri. Utakumbuka kwamba yupo rapper Khaligraph Jones, kuna Mr Blue, Yemi Alade, Burna Boy, Morgan Heritage pamoja na wasanii wengine wengi ambao wameshirikishwa kwenye albamu hii. Na kwa kuzingatia umuhimu na ukubwa wa siku hii kwenye maisha yake ya muziki, tayari ameshaanza kuweka listi ya wageni ambao amewaalika kuja kushuhudia uzinduzi wa albamu yake. Atakuwepo Jokate Mwegelo, huyu ni mheshimiwa DC kutoka Kisarawe, na unafahamu amekuwa akimsupport sana Harmonize kwenye matukio mengi. The same as Harmonize, tuliona kuna kipindi alienda Kisarawe kule kwa ajili tu ya kumpa company kwenye project za Tokomeza Zero na mambo mengine mengi sana ambayo Jokate amekuwa akiyafanya. Na Harmonize ameweza kuweka picha ambayo inamuonesha Jokate, na hapa kuna maneno yakionyesha uthibitisho wa kuwa atakuwepo kwenye uzinduzi wa album hii. Alafu akaandika, karibu sana mheshimiwa DC Kisarawe Jokate Mwegelo katika tukio hili kubwa muhimu kwangu. Ama kwa hakika tutakuwa wenye bahati kuungana nawe tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020 hapa Mlimani City. Alafu aka hashtag Afro East 2020. Lakini pia mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema naye atakuwepo, na Harmonize amepost picha yake alafu akaandika, ni mwezi wa kina mama wale majasiri, nami katika tukio hili tutawapa vipaumbele kiongozi wetu mama yetu Sophia Mjema katika usiku huu wa heshima yake hapa Mlimani City tarehe 14 mwezi wa 3. Uwepo wako ni faraja ya mamilioni watakaofuatilia tukio hili. Hashtag Afro East, 2 days to go. Amemtangaza pia mheshimiwa Nape Nnauye, na hapa ameweka picha yake alafu akaandika, palipo viongozi wa serikali na siasa basi wananchi ni wengi zaidi, maana mawazo na matumaini ya wananchi wengi zaidi yanakuwa hapo. Karibu sana kiongozi wangu kaka yangu mheshimiwa Nape Nnauye katika usiku huu wenye thamani yake tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka huu 2020. Lakini pia mheshimiwa Mwakyembe, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, naye ametangazwa kuwepo kwenye tukio hili, na Harmonize ameweka picha yake alafu akaandika, furaha iliyoje kutimiza ndoto mbele ya mzazi wako. Kiukweli hii siku ni kubwa sana kwangu. Karibu sana mheshimiwa waziri Mwakyembe, dhamana ya sanaa, michezo na burudani, mzazi mlezi wetu mheshimiwa Harrison Mwakyembe, mgeni rasmi tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020 hapo Mlimani City kwenye uzinduzi wa albamu hiyo ya Afro East. Mwingine ambaye ametangazwa ni mtangazaji Willy Tuva kutoka nchini Kenya, na Harmonize ameposti picha yake alafu akaandika, from Nairobi my brother, mzazi Willy Tuva atakuwepo pale Mlimani City tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020. Hii ni list ya mastaa wachache watakaohudhuria Big Day. Mwingine ambaye ametangazwa ni mtangazaji wa kituo cha Clouds Gardner G Habash, ambaye Harmonize amepost picha yake alafu akaandika, Uncle will be there tarehe 14 mwezi wa 3, Captain love you. Ni kati ya wachache ambao watakaohudhuria. Mwingine ambaye amemtangaza ni mtangazaji wa kituo cha East Africa kwa upande wa radio na TV Dula, na ameweka picha yake alafu akaandika, Big Bro will be there tarehe 14 hiyo ya mwezi wa 3. Lakini B Daz ni mtangazaji kutoka Clouds kwenye kipindi cha XXL, ameingia kwenye listi ya wageni ambao Harmonize amewaalika hiyo siku ya tarehe 14, na ameweka picha yake alafu akaandika, Twangala B12 Big Bro tarehe 14 mwezi wa 3 tukutane Mlimani City. Mpoki mchekeshaji huyu naye vile vile atakuwepo, na Harmonize amepost picha yake alafu akaandika, special guest Big Bro atakuwepo pia hapo Mlimani City. Lakini pia amemtangaza WemaSepetu miongoni mwa mashabiki wa Harmonize. Wema amekuwa akikiri waziwazi kwamba anaukubali sana mziki wa Harmonize. So ukiacha ushikaji wao ama urafiki wao, huyu ni kama shabiki vile vile. Harmonize ameweka picha yake alafu akaandika, Tanzania One, the role model atakuwa pale mjini Mlimani City tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020 kushuhudia tukio hili. So WemaSepetu ni miongoni mwa wageni ambao wameshaalikwa na Harmonize. Lakini mshikaji wake WemaSepetu AuntyEzekiel naye ametangazwa vile vile kuwepo, na Harmonize ameweka picha yake alafu akaandika, sura ya pesa AuntyEzekiel, karibu sana tarehe 14 mwezi wa 3.
mwaka 2020. Shamsa Ford naye ametangazwa kuwepo na Harmonize ameweka picha yake alafu akaandika mtoto wa mzee Ford, Shamsa Ford, hiyo tarehe 14 mwezi wa 3, na waza itakuwaje, hashtag Afro East. Lakini vile vile Zamaradi Mketema mtangazaji huyu naye ametangazwa kuwepo na Harmonize ameweka picha yake alafu akaandika mwana wa Mketema, big sister Zamaradi Mketema on the big day Afro East Mlimani City patatosha. Zamaradi naye akaja akajibu hapo kwa kuandika tu hatari kabisa. So hiyo ni listi ya baadhi ya wageni ambao wamealikwa na Harmonize kuja kushuhudia uzinduzi wa albamu yake siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 pale Mlimani City, itakuwa ni Jumamosi. Na Harmonize unaona kabisa kwa kiasi kikubwa, mbali na kuwekeza nguvu, amekuwa anaongeza vile vile ubunifu mkubwa kwa kuifanya hii siku ionekane ni siku fulani special. Angalia alivyo busy katika kuipromote, lakini vitu ambavyo anaviweka kwenye akaunti yake ya Instagram, kwa sababu ndio platform pekee ambayo anaweza kuwafikia mashabiki zake moja kwa moja na kufikisha kile ambacho anataka kiwafikie. So ukipita kwenye akaunti yake utaweza kuelewa kwamba amekuwa anajaribu kufanya promo kubwa sana, na sasa hivi washaanza kufanya mpaka maandalizi pale Mlimani City, kwa maana ya kwamba ukumbi unatengenezwa ama unapambwa vizuri kwa ajili ya hiyo ambayo yeye anaiita ni big day. Of course it's a big day kwa sababu ndo kwanza hii ni album yake ya kwanza tangia umfahamu Harmonize akifanya mziki. So inakuwa ni siku kubwa na siku special sana. That's why hata yeye amewekeza nguvu kubwa, pesa, lakini vile vile ubunifu, plus watu ambao wanaenda kushow love hiyo siku. Na kingine ukizingatia kwamba albamu yake ina nyimbo nyingi sana, nyimbo 18, na asilimia kubwa ya nyimbo nyingi ni mpya, sio zile ambazo tunazifahamu. Na tumezoea baadhi ya wasanii wakitoa nyimbo zile zile ambazo pengine zimekwisha fahamika zinaingia kwenye album, lakini yeye unaona asilimia kubwa ama robo tatu ya hizi nyimbo ni nyimbo mpya. Wimbo wa kwanza unaitwa Bedroom, wimbo wa pili ni Your Body akiwa amemshirikisha Burna Boy kutoka Nigeria. Wimbo wa tatu unaitwa Fall in Love, wimbo wa nne Inanimaliza akiwa amemshirikisha Mr Blue, na wimbo wa tano I Miss You, wimbo wa sita unaitwa Good, wimbo wa saba Never Give Up akiwa amemshirikisha The World, na wimbo wa nane unaitwa Wife akiwa amemshirikisha mwanadada Lady Jaydee. Wimbo wa tisa unaitwa Mpaka Kesho, wimbo wa 10 Malaika akiwa amemshirikisha Morgan Heritage, wimbo wa 11 unaitwa Uno, nadhani unaufahamu. Wimbo wa 12 Die akiwashirikisha Khaligraph Jones pamoja na DJ wake DJ7. Wimbo wa 13 Body akiwa amemshirikisha Phyno kutoka nchini Nigeria. Wimbo wa 14 unaitwa Mama. Wimbo wa 15 Rumba akimshirikisha Skales pamoja na DJ wake DJ7. Wimbo wa 16 unaitwa Pain featuring Yemi Alade, na wimbo wa 17 Move akimshirikisha Mr Eazi pamoja na Falz, wote kutoka nchini Nigeria. Lakini wimbo wa 18 Hujanikomoa, obviously hata huu unaufahamu vile vile, na ni wimbo ambao umeingia kwenye listi ya nyimbo ambazo zinaunda album ya Harmonize, album ambayo inaitwa Afro East. Nyimbo ni 18, listi ndefu sana, nyimbo ni nyingi, na wasanii ambao wameshirikishwa humu of course ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Unafahamu Samatta naye alisema kwamba anaisubiri kwa hamu sana hii album, so yawezekana kuna baadhi ya tracks au nyimbo amekwisha zisikia, kwa sababu unafahamu wamekuwa washikaji na Harmonize. Harmonize alienda kipindi kile kumtembelea Uingereza baada tu ya kutua Aston Villa, na wamekuwa na hiyo bond ya ushikaji. That's why hata Samatta naona kabisa anajaribu kushow love kwa Harmonize. Au vipi? Hongera kwa Harmonize, na tunaamini hii siku ni siku ya historia kwa sababu wasanii wengi sana tumewaona wakifanya muziki na utaratibu wa album tangia umeanza kurejea baada ya kupumzika kibongobongo hapa kwa miaka kadhaa. Sasa hivi unaona kabisa wasanii wengi wanaamka, wanakuja na EP, wengine wanatoa albums kama hivi. Ni kitu ambacho kinaleta picha nzuri sana katika mziki wetu. Harmonize mbali na kutoa album, lakini uzinduzi umeona the way ambavyo anauandaa kufanya uwe mkubwa zaidi. Lakini unaweza ku pre-order ama kuinunua album hii kabla haijatoka. Tafsiri yake ni nini? Kwamba uki pre-order siku ambapo inazinduliwa, wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuipata albamu yake. Na faida kubwa ya ku pre-order ni kwamba mtu ambaye ananunua wa kwanza kidogo kuna discount ninavyofahamu mimi. So sijui kama naye atakuwa na utaratibu huo, huwaga wanafanya hivyo kwa maana ya kwamba punguzo, bei ya punguzo, and then mtu atakayenunua baada ya album kuzinduliwa basi inakuwa ni bei tofauti na mtu ambaye alinunua kabla. So unaweza kui pre-order album hii ama kuinunua kabla album hii haijatoka kupitia mitandao ya iTunes, Spotify, Deezer, Boomplay, Tidal pamoja na platform zingine nyingi sana ambazo zinaiuza album hii. So nenda ka show love kwa kununua ama ku pre-order album yake, and then mwisho siku tunakuwa tunaisupport game pamoja na Wasanii wetu wa hapa nyumbani. Una mtazamo gani? Kipi ambacho unakitegemea kwenye uzinduzi huu mkubwa kabisa wa Harmonize? Wimbo gani una utamani ama una hamu kubwa sana ya kusikia katika listi ya nyimbo 18 ambazo zipo kwenye albamu hii? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.